Kwa upendo wenu. Asante, asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mshukuru kwa kila jambo. Mimi niwashukuru kwa sadaka zenu, pia nishukuru kwa maombi yenu. Mungu anabaki na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kukuja kwa kanisa, lakini tungekuwa hapa tena, tungekuwa hapa. Kwa tungekaa pale hapo tusingefika. Mungu asema mshukuru kwa kila
Waliokuwa hawana silaha yoyote kabisa, wana Biblia na tenzi ya rohoni, wamo ndani ya kanisa la mtumishi wa Mungu Danieli, kanisa la KKM. Watu wawili, hebu njoo, njoo, njoo bwana. Huyu alivunjwa mkono na wengine mpaka leo ana mhogo. Wewe ulivunjwa nini? Huyu alivunjwa mkono hapa mpaka leo, na wengine alipasuliwa kichwa, si ndio hivyo? Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unasikia makofi hayo na vigelegele hivyo, nadhani kama mtu mzima unajua vinaashiria nini. Wewe ni kiongozi wa wilaya hii, ni mwakilishi wa Mheshimiwa Rais kwenye wilaya hii, na sisi tuko ndani ya wilaya hii, na matatizo yametokea ndani ya wilaya hii. Tuna haki ya kuwapigania hawa wananchi wa kawaida. Hawa watu wakitoka hapa wanakuwa ni wananchi wa kawaida kabisa, wana vyama vyao vya siasa, wana vyama vyao vya kikabila, wana kazi zao mbalimbali. Wengine ni usalama wa taifa, wengine ni polisi, wengine ni manesi, wengine ni madokta, wengine mainjinia, wengine mama ntilie, wengine bodaboda, kila mmoja na kazi yake. Lakini wakiwa huko sasa wanakuwa chini ya utawala wako, na wanapopata shida ya jambo kubwa sasa la kupata nafasi nzuri ya kumwabudu Mungu wao, kuna wajibu mkubwa kukaa nao na kuongea nao na namna nzuri ya kuruhusu waendelee kupata huduma hizo za kijamii kama ambavyo wamekuwa wakizipata mara kwa mara sana. Na mimi niseme wazi, umechelewa sana mheshimiwa. Mheshimiwa, umechelewa sana. Watu wetu walipigwa mabomu siku ya tarehe 2 karibu siku kucha, wakakamata watu 96. Jumapili iliyofuata hawakupigwa. Jumapili iliyofuata nyingine walipigwa barabarani, wengine wauguzwa barabarani kwenye barabara ya lami. Video zipo. Walemavu ambao hata na uwezo kukimbia hawana, akiwa ilikuwa ni kusali tu kabisa kabisa, hata hawajui chochote mambo mengine hayo. Hamu yao kubwa ilikuwa ni kusali tu, lakini ilikuwa